Kusema kweli, yani Mchani inatisha, inapiga soka international, lakini Mchani ndo hivyo, marefa anatunyonya nini na kila kitu, lakini kikubwa uhai na pumzi. Tuna imani mechi inayofuata tutashinda. Sisi kama Mchani, mimi nikiwa mshabiki kama wa Mchani, nina hasira, nina ghadhabu kama zote. Ndo hivyo, yangu ndo hayo.
Naitwa Nyuki. Unaona mpira huo? Angalia ninaporudisha huo. Angalia. Ule nimeutupa. Mimi ndo Nyuki. Mimi ndo Nyuki. Yey. Hayo. Njoo kidogo mchezaji.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Katika ndondo hii ya vitongoji katika kijiji cha Bweni leo imecheza Mchani na Kurungeni, lakini Mchani na Kurungeni wametoka draw ya 1-1, na nipo na kapteni wa Mchani, yeye atatuambia kwa nini timu imefikia kutoka 1-1. Habari yako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kumaliza mchezo salama. Lakini niseme ndo matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare. Hiyo ndio ishatokea. Cha msingi mashindano yanaendelea, na kweli mechi ya leo tulikuwa tunahitaji kushinda ili nafasi iwe vizuri kwa upande wetu, lakini ndo matokeo yashatokea. Kwa hiyo hatuna kumlaumu zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wana imani sana na timu yako ya Mchani, labda nini unawaambia?
Imani lazima wawe nayo kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo zilizoshiriki na kiuhalisia tupo vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini ndo matokeo ya mpira, kwa sababu kwenye mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusare. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa kile ambacho ulichopata.
Asante.
Hapo umerekodi.
Sasa hivi nipo na kapteni wa Kurungeni. Kapteni, habari yako?
Safi.
Mechi umeionaje kwa upande wako?
Mechi kwangu nimeona rahisi.
Rahisi kwa vipi? Mbona umedraw na usipate ushindi?
Kweli nimedraw, lakini mimi ni yangu draw mimi inanisaidia.
Inakusaidia kivipi tuambie?
Draw inanisaidia sababu ni tayari nishaingia nusu.
Umeshaingia nusu finali. Labda vipi timu yako ulipanga mpaka ikafika hapa ilipofika?
Mimi timu yangu kama unavyojua wewe mwenyewe, ligi iliyoisha nimechukua mbuzi na ligi hapa nishafika nusu. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kuchukua tena taji jingine.
Tupe siri ya mafanikio yako ya kuchomoka kila mtego unaotegwa.
Hamna. Mimi kama mimi kwenye timu yangu ni kijana mdogo, lakini tayari washaniamini. Tayari washaniamini kijana mdogo, lakini ndo tayari washaniamini.
Unatuambia nini wale wapenzi wa soka?
Wapenzi wa soka kivipi? Yani sijakuelewa.
Wapenzi wa soka wote tunaopenda Kurungeni, wanaoipenda timu yako ya Kurungeni, lolote lile wa kutuambia, kutupa matumaini.
Mimi naambia washabiki zangu wafurahie kama wanavyofurahia mbuzi, basi wajiandae kufurahia tena ng'ombe.
Asante. Tupe maneno yako kidogo kuhusu mechi ya leo.
Game ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, lakini tumefanya mistake moja na hiyo imesababisha goli, lakini pia niwashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kupambana na kupata pointi moja.
Pointi moja hii mlioipata zimefika 6 kwa pale mlipotoka. Labda unaona mbele yenu itakuwaje?
Hapo tunasikilizia mchezo wa kesho na kesho kutwa itakuwaje. Japo yani bado tupo vizuri kwa sababu tuna pointi 6 tunaweza tukaenda. Tunasikilizia mchezo wa kesho na kesho kutwa, matokeo yatayotoka ndo tutajua nani anaenda nani anabaki.
Kwenye mechi hii leo uliona kuna changamoto gani mpaka mkafika kwenye kudraw?
Changamoto ipo ya marefa. Marefa kusema ukweli, yani tuseme sijui hajui sheria sijui vipi au anapendelea ubavu mmoja, lakini hatuelewi. Ila changamoto iliyokuwepo ni ya marefa. Tunaomba wajirekebishe mechi zijazo.
Asante. Nipo hapa katika kiwanja cha Mabatini ama kiwanja cha shule ya Bweni Sekondari, na ndipo mechi hii ilipochezwa Kurungeni na Mchani na kutoka draw ya 1-1. Haswa TV tumefika hapa ili kuhakikisha wapenzi wa Haswa TV wanapata burudani zile wanazozitaka. Mimi kumbuka ni Hadija Waziri, sina la ziada. Karibu sana katika Haswa TV.
Asante. Naitwa Nyuki. Unaona mpira huo? Angalia ninaporudisha huo. Angalia. Ule nimeutupa. Mimi ndo Nyuki. Mimi ndo Nyuki. Yey. Hayo.
Njoo kidogo mchezaji.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.